Sema.
Sasa mbona umekuwa mnyonge tofauti ningekutaka kwenye harakati zako zile za Simba na Yanga?
Ah, wewe bwana, wewe una shida wewe bwana wewe.
Shida gani? Naona umepoa mzee wangu.
Tunashusha chini mapanga, tuko katika jambo hili.
Ehe. Moja.
Tunavunja ukuta wote. Tunafanya kitu hichi.
Kimoja.
Leo tuna jambo la kitaifa hapa.
Sasa mbona hauna amsha zile umepoa yani? Mimi nakujuaga wewe ukija unawakata kwanza.
Ah ah, nisikize, nisikize nikwambie, nisikize nikwambie. Hata mwimba mziki anatakiwa aanze chini ende juu.
Yeah. Ah.
Sasa unaanza juu afu unakwenda wapi? Umeharibu.
Ukianza juu unaharibu.
Hata kama vipi, nataka uanze chini uende juu mdogo mdogo mpaka unafikia lengo.
Sasa mdogo mdogo tunaondoka. Morocco anachakaa ngapi leo?
Leo Morocco kwa sababu mechi ngumu na akili hata mimi sawa bwana. Ila kufa atakufa.
Yaani mechi ni ngumu lakini
Kufa atakufa. Si tutamlazimisha.
hebu irudie hiyo.
Yaani mechi ngumu lakini kufa atakufa kwa sababu gani? Tunamlazimisha.
Hataki astaki.
Eh.
Ndio watoto mmoja utatoa utoi.
Yaani hakuna mnyama utakayemchinja asikukuruke. Lakini ataondoka tu. Sijui umenielewa?
Atasumbua sumbua mahakama.
Eh, lazima asumbue mahakama. Unafikiri mchezo bwana?
Lakini watu wanaingia uoga wengine wakisema bana timu ya taifa ya Morocco wako vizuri sana katika uwanja, mara nyingi wanakuwaga wanatusumbua sumbua sana.
Nyamaza nikwambie. Tanzania ilivyo hivi sasa katika Afrika hii hayupo mtu wa kumuogopa
Ndio. Kwenye swala la soka.
kwa swala la soka. Hakuna mtu wa kumuogopa. Hao wachezaji wote huko hapa hawa. Tunapiga nao kila siku, ni klabu bingwa huko huko nini tunapiga nao.
Ndio wale wale.
Ndio wale wale. Tena mingine haipo huko kina Ashraf Hakimi si kina nani? Wote wako nyumbani huko. Ndani kwa ndani. Alafu sasa faida yetu sisi ndio kuwepo sisi. Sisi wageni sio kutoka nje, tukwa wachache tu. Watatu kwa wanne hawazidi hao. Lakini wabaki wote majembe ya ndani humo. Kwa hiyo washawiva. Yaani wasubiri mpira dunia uangalie.
Wanakiwasha umuhumu tu.
Mimi nakwambiaje? Wewe ngoja mpira dunia yule atakaa tu leo.
Kocha Morocco, kocha Julio,
Mimi nakwambiaje? Yaani hao ndio usiniambie kabisa.
kocha Mgunda pale.
Hata si watoto wa mjini hao. Sasa hao watoto wa mjini watu wa Kariakoo wamechanganyika hao. Yaani hao hatari.
Kwa hiyo Morocco anapewa pira gani leo?
Nakwambia watafunga nje. Nakwambia leo watafungiwa nje pale. Wewe mwenyewe utafurahi na show.
Morocco anapewa pira la aina gani leo?
Leo mimi nakwambia watachanganyiwa kila kitu leo. Yaani soka la ajabu utapigiwa leo.
Pira mchanganyo.
Hata kumbe vipi?
Pira Mgunda.
Nakwambia pila Mgunda, pila Moroko, pila Julio, wote watoto wa mjini watoto wa Kariakoo hao.
Julio. Pu anachanganyikiwa.
Hata kumbe vipi eh? Akizingua mpira wangu, anaambiwa kagoma mpira wangu.
Anamkaba Nado mara Mzize yule.
Hata kumbe kwa Nado usimwambie, Nado anachekecha. Sijui umeelewa?
Ndio.
Sehemu yenye ufa wewe anachekecha. Sijui umeelewa?
Nado.
Lazima wakae. Sasa kuja kimzamza hapa.
Na mchezaji gani leo unampa dhamana yako tena, unasema bwana leo wewe nimekuona leo una kitu, unakwenda kuondoka na magoli yako ya kutosha. Au hujachungulia?
Leo nilipochungulia.
Hujachungulia.
Si trekta, lipo trekta kule mbele. Wewe unajua trekta?
Ndio lipi hilo?
Si Mzize.
Kumbe Mzize ni trekta.
Hata kumbe vipi?
Kumba kumba.
Hata kumbe vipi? Sasa naondoka na kijiji yule.
Anazoa wote.
Yaani yule Mbappe wa Tanzania yule hatari.
Katikati pale.
Anakulazimisha utatoa utoi.
Katikati kwenyewe kuna Kagoma.
Ukikata tu tunakwenda pale.
Ukimtia mguu Mzize tunafunika.
Tunakwenda pale.
Lakini mwamuzi si unamuona tuliopangiwa, mwamuzi tuliowekewa huyu.
Nendeni kwenye VAR huko. Ndio nini sasa? Ndio nini sasa?
Si ndio yule ambaye anatuchinjiaga humu yule.
Inategemea sasa. Hata unaingia mara sita pale. Unabwagwa mara sita, yeye ndo atakataa tu. Hiyo nongo tena ya nchi gani? Hiyo nongo imekuwa nongo gani mpaka kata mara sita?
Na kama akikataa goli letu leo kwa timu ya taifa tunapita naye.
Akata goli, atakata goli letu kwa sababu gani? Goli piga automatically anakataje sasa?
Au
Kama anagaga tu apigwe mbali. Wewe unasemaje wewe?
yaani leo hata iweje?
Eh, lazima akae.
Akikataa penalty tunapigia ndani.
Nakwambiaje leo napanga dugi tunachinja. Tunamlazimisha leo. Yeye mgumu kwa kitu tunamlazimisha aende.
Atoki.
Namna gani bwana? Tuko nyumbani kwetu hapa.
Alafu wale Kenya.
Eh?
Alafu wao wanaweza Kenya kuchukua kakombe ketu.
Tukitoka hapa sitakutana na Kenya. Lakini Kenya hawa ingawa wana mdomo mdomo wa Kenya hawa. Naomba tukutane nao, alafu ndo watajua kama koti alichomekewi.
Umesema wa Kenya?
Wana mdomo mdomo sana, tuchokoa chokoa, tuyumbisha yumbisha na nini, lakini watambue kwanza. Kila mtu kapewa kipaji chake na nchi yake. Wewe ukizidi hichi na mwenzio anazidi hichi.
Ndio.
Haiwezekani wote muwe sawa sawa. Lakini yote kwa yote Wakenya watajua tukakote lichomekewi. Sitakutana nao bwana.
Wa Kenya watajua kama
Kama kote lichomekewi. Watu wasio watu wasiwasi eh. Sisi tumekosa vitu fulani, lakini vitu fulani tunavyo. Sijui umeelewa? Na kila nchi ina kalama zake.
Kuelewa hapo mzee wangu.
Sijui umeelewa bwana?
Sisi kalama yetu ipo mguuni.
Nakwambiaje? Wenyewe Watasema tu nani alotia chumvi ndani ya bahari. Sijui umenielewa?
Wameingia choo cha kike.
Wataingia kwenye sita, sawa bwana. Alafu ndo watajua kama nani kati ya chumvi ndani ya bahari.
Basi shukrani sana.
Hakuna shida baba. Nakuombea salama na mimi naomba Watanzania wote watie dua zao leo pamoja na sisi. Sawa bwana.
Tuwapigie mruzi.
Hata unaanza wewe anza nongwa sasa wewe. Hata mimi mruzi naanza mruzi mimi.